Aprili 2020, Diamond Platnumz Simba alitambulisha nyota mpya kwenye kiwanda cha muziki wa Bongo Flava, nyota iliyotengenezwa na malkia wa taarabu Bi Khadija Kopa. Huyu si mwingine bali ni Zuchu. Yes, ikiwa ni miaka miwili na miezi kadhaa tu mpaka sasa akiwa kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, Zuchu amefanikiwa kuweka rekodi nyingi ambazo kila msanii angetamani kuziweka kwenye maisha yake ya muziki. Achana na kuongoza kwenye digital platforms mbalimbali za kusambaza muziki duniani kama vile Boomplay, Audiomack, iTunes na nyinginezo nyingi, nina hii nyingine mpya ambayo kwa sasa imeibeba begani nchi zinazopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Mimi sitaki kumalizia bando lako bwana. Ni hivi, Zuchu kwa sasa ni msanii wa kike anayeongoza kwa subscribers kwa wasanii wa kike kusini mwa jangwa la Sahara. Hii ni baada ya kufikisha subscribers milioni 2,100,000 kupitia mtandao wa YouTube. Zuchu anawaongoza mastaa wengine wa kike barani Afrika kama ifuatavyo. Yemi Alade ambaye yeye kwa upande wake anatokea nchini Nigeria ana subscribers milioni 2. Namba 3 inashikiliwa na Sinach akiwa na subscribers milioni 1,900,000, huyu anatokea nchini Nigeria. Namba 4 inashikiliwa na Ada Ehi akiwa na subscribers milioni 1,400,000 kutokea nchini Nigeria. Namba 5 inashikiliwa na Tiwa Savage akiwa na subscribers milioni 1,100,000 kutokea nchini Nigeria. Namba 6 inashikiliwa na Nandy the African Princess all the way kutokea Tanzania akiwa na subscribers milioni 1 na of course point zero, yani milioni 1 na point zero seven hivi. Lakini namba 7 inashikiliwa na Simi kutokea nchini Nigeria akiwa na subscribers 853,000. Namba 8 inashikiliwa na Diana Bahati ambaye kwa upande wake ana subscribers 756,000. Lakini pia kwa upande mwingine Chidinma yeye ana subscribers 667,000. Of course kwa upande mwingine namba 10 inashikiliwa na Teni kutokea nchini Nigeria akiwa na subscribers 592,000. So orodha ndo iko hivyo. Zuchu amekaa pale kileleni akiwa msanii wa kike ambaye anaongoza kwa subscribers kwa wasanii wanaopatikana kusini mwa jangwa la Sahara. Drop comment yako hapa chini kumpongeza Zuchu kwa kile ambacho amekifanya, as always ambavyo amekuwa akifanya. Management kwa ujumla WCB kwa kuwezesha hili. Najua kwamba mafanikio ya msanii obvious huwa yanategemeana sana na namna ambavyo management inamuongoza. So hongera sana kwa WCB na Zuchu mwenyewe kwa ujumla. Tunategemea kuona rekodi nyingi zaidi kutoka WCB, lakini pia kutoka kwenye muziki wa Bongo Flava, kutoka kwa wasanii wetu pendwa wa muziki wa Bongo Flava. Unaweza kumpongeza pia Zuchu hapa chini kwa kudrop comment yako, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu ya Rick Media, Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kama Rick Media TZ. Bye bye.